Unaona? 98 mwezi wa 8 ndio ananipa kazi mimi hapa. Hapa palikuwa na mlinzi wake mmoja wanamuita Isa, marehemu amekufa.
Na haya maji sasa, shida ni nini?
Shida hapa maji kwa ajili ya mitaro, yani ukuta ule kule chini kule, joint zote zimekufa. Na maji kule kote kule maji ndio yanatoka kuanzia chini, yanajaa ndani.
Ukuta ule kule.
Kuna kipindi maji yalikuwa yanaingilia mlangoni, unaona geti limekatika hivi ajili ya maji. Yaani leo imenusurika kwa ajili ya kutengeneza hii barabara na kuweka mitaro hii. Lakini mvua hii maji ingeingilia zaidi huko na hii barabara yote inajaa maji. Sasa hivi ni kwa kidogo leo kwa sababu ya hii barabara wameitengeneza hivi ndio maana maji ya kukata kuja ndani. Lakini haya maji yote unayoona ajili ya ukuta kule chini kumekufa. Mazingira magumu ninayoishi, hatarishi na watoto wangu muda wote, na nishamwambia mwenyewe zaidi ya mara nne. Zaidi ya mara nne. Hii barabara inachimbwa kule, nimemwambia nipe shilingi 20,000 nichukue gari nijaze kifusi kote huko, amekataa. Unaona? Akamwambia bwana, hiyo mwambie, waambie wenyewe walete kifusi. Wakati kifusi wanataka shilingi 20,000 ya mafuta. Ameninyima.
Na hii familia hapa nje ndo ambayo sasa inaishi maeneo gani?
Familia hii yote inaishi naye hapa hapa ndani. Yote tena hao wako wangapi? Wako wanne na watatu hawapo hapa. Wanne tena wapo, hawapo. Wametoka na mama yao ametoka kidogo.
Na watoto hawa?
Hao watoto wote ninao mimi hapa.
Kwa hiyo ilikuwaje usiku sasa mlivyokuwa mmelala?
Usiku hatukulala, ni kukesha macho mimi mwanaume na mama watoto wangu mimi na wakubwa, ikawa tumekaa tunaangalia haya maji yatakuja vipi kusudi nitoke na watoto.
Eh. Wewe dada acha tunakwambia.
Unaona bwana? Wote hao waona wote hao. Kasoro huyo mzee huyo si wa kwangu, lakini hao watoto wote ni wa kwangu.
We toka jana si toka lini? Tumekaa hapa nje. Eh.
Ndio hali unayoiona hii. Hata pa kupika hakuna.
Lakini ndani nikukalika ng'ande.
Unaona?
Maybe. Ah, njoo kuone wewe uone kama utayaweza.
Sasa mzee, mipango ikoje kuhakikisha kwamba at least mnajinasuru?
Mimi ninachokingojea bwana aje mwenyewe hapa nilipe kilicho changu mimi niondoke.
Haya.
Kwa sababu kwanza hata posho yenyewe anayonipa mshahara wenyewe ni mdogo.
Sijajua.
Kwani wewe hapa umepanga?
Sijapanga mimi. Mimi hapa sijapanga bali nimekaa kikazi.
Kwani dada yenu mimi si nimemuita huyu.
Na ndo alikupa hii nyumba?
Yeah. Hapa pote kuanzia hapa.
Daeni.
Unaona hapa center hapa pembeni hapa.
Sakina.
Huku pembe ya ukuta kabisa huku. Yalizunguka matofali kote kule mpaka kufika kwenye huu mti uliokauka hapa.
Kwa hiyo ndo ulikuwa unakaa na hii familia.
Alafu isitoshe matofali haya ameanza ujenzi wa nyumba yake ya kwanza ipo huko nyuma huko. Mpaka anamaliza. Anahamia, mimi niko hapa. Isitoshe kule nilikuwa nafanya kazi ya kulinda tena kwenye fence yake ya kwanza aliyoijenga. Tofali, sementi, nondo, kila vifaa vya kujenga ile nyumba nimevilinda mimi mwenyewe kwa akili zangu na macho yangu.
Sasa ukitoka hapa mzee, utaenda wapi?
Mimi nikitoka hapa nikipewa changu mimi narudi kijijini, aidha nitanunua kwanza nishawahi kumwambia ninunulie nyumba nikae na watoto. Akaambia subiri nitakufikiria. Mpaka leo hajaninunulia, na kila nikimkumbusha ananiambia bwana hali ngumu kwa sasa hivi. Tangu kipindi cha Kikwete